Na basi wakati Chama cha Mapinduzi kikiendelea na mchakato wake wa ndani wa kuwapata wabunge katika maeneo mbalimbali hapa nchini, baadhi ya makada wake wamefungana kwenye kura za maoni katika majimbo matatu. Na basi moja kwa moja nikupeleke kwenye hayo majimbo. Tuanze na jimbo la Mwanza ambalo katika jimbo la Buchosa Dr. Charles Tizeba, utakumbuka aliwahi kuwa naibu waziri wa usafirishaji lakini waziri wa kilimo kwenye serikali hii ya awamu ya tano. Yeye anafungana na Eric Shigongo ambaye ni mfanyabiashara, mjasiriamali, mwandishi wa vitabu kwa kura 354 kule Buchosa. Lakini tukienda Mwibara kuna Kangi Lugola ambaye amekaa kwa muongo mzima katika jimbo la Mwibara. Yeye alikuwa pia waziri wa mambo ya ndani ya nchi kwenye serikali ya awamu ya tano. Amefungana na Charles Kajege ambaye ni mtangulizi wake katika jimbo la Mwibara, wakiwa wamefungana kwa kura 173. Godwin Emmanuel Kunambi, mkurugenzi, alikuwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma. Yeye amefungana kwa kura 193 kule Mlimba ambako yupo Rose Helen Rwakatare ambaye ni mtoto wa kwanza wa marehemu Dr. Gertrude Rwakatare, mbunge aliyekuwa mbunge wa viti maalum. Lakini tukiachana na hao, napo kule mkoani Morogoro, nako katika mkoa wa Morogoro katika jimbo la Mlimba ndiko ambako nimekuelezea kuhusiana na Godwin Emmanuel pamoja na Rose.